Kwanza kabisa ofisi ya Rais TAMISEMI haijakataa wala kukataza walimu kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mpaka sasa walimu waliohama tuliohamisha kupitia ofisi hii ni zaidi ya 15,000 walimu tu, ukiacha na wengine wa kada nyingine. Lakini uhamisho huu ambao tumeufanya umeleta athari. Athari yake ni kwamba wengi wametoka kwenye ile maeneo ya pembezoni wakaenda mijini. Kwa hiyo unakuta sasa walimu wengi wako mijini, lakini maeneo yale ambayo ni ya pembezoni yana walimu wachache sana. Tukasimamisha sasa zoezi hili la uhamisho, kwanza tufanye tathmini, tuone je, maeneo ya pembezoni yana walimu wangapi waliobaki, na tathmini hii inaendelea, na hii itatusaidia kwa sababu Mheshimiwa Rais anatupa nafasi za kuajiri wapya, walimu wapya. Wale walimu wapya tunaowaajiri tunapeleka kwenye maeneo yenye upungufu tu, ndio tunachofanya, lakini hakuna hata kauli moja ya kwamba tumesimamisha uhamisho wa walimu. Tunataraji kupata nafasi tena. Tulipata nafasi ya walimu 3,000 tayari tumeshaajiri na tumeshaomba tena tuongezewe, ili tukipata kibali tutaendelea kuajiri walimu hasa hasa kwa ajili ya maeneo ya maeneo ya pembezoni na walimu wa sayansi, masomo ya hisabati, fizikia, kemia, biolojia na English literature, na yenyewe hii nayo ni tatizo. Kwa hiyo hao wako wachache, kwa hiyo na wenyewe tunawatafuta walimu wa namna hii ili tuwapeleke kwenye maeneo ya shule, hasa zile ambazo zinafundisha sayansi. Unakuta kuna mwalimu mmoja au wawili, wakati tuna wanafunzi wengi kwenye masomo ya sayansi.
Mmeomba kibali cha walimu wangapi?
Sasa hivi tuliomba kama 5,000, lakini tulipata 3,000, na sasa hivi tumeomba tena hawa 2,000 tupate ili tuweze kujazia.